Bana, jeshi la Urusi limedungua jengo la serikali jijini Kiev na ripoti zinaonyesha kuwa shabaha kuu huenda ilikuwa ghorofa la juu linalotumiwa na waziri mkuu wa taifa la Ukraine. Kwa sasa vikosi vya Urusi vinaendelea moja kwa moja moja ya mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya maeneo ya nyuma ya jeshi la Ukraine. Makombora manne ya Iskander K yamegonga malengo ndani ya Kiev na kusababisha moto mkubwa kulipuka. Kryvyi Rog umekumbwa na mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani aina ya Geran 2 pamoja na makombora ya Iskander, na mji huo sasa una shida kubwa za umeme. Katika Kremenchuk, wakazi wameripoti zaidi ya mapigo 20 kwenye daraja la Dnipro, huku mashambulizi pia yakilenga eneo la bwawa la Sveti Lovoski na hata kiwanda cha mafuta cha Kremenchuk. Odessa pia imeshambuliwa na malengo ya kimkakati ikiwemo bandari yake yameathiriwa. Zaporozhye, milipuko kadhaa imesikika karibu na kiwanda cha Abrasive. Katika Dnipropetrovsk, Kharkov na mkoa wa Kiev milipuko imethibitishwa, huku makundi ya ndege zisizo na rubani yakisonga magharibi. Mashambulizi haya yanaashiria ongezeko kubwa la shinikizo la kijeshi, huku Urusi ikilenga miundombinu ya kimkakati, maeneo ya viwanda na hata majengo ya serikali katikati ya taifa la Ukraine. Niliwahi kuambia watu ya kwamba huu mgogoro hautokuja kuisha kila siku. Hivi sasa imeripotiwa kwamba jengo tayari limeshashambuliwa na limeharibika vibaya sana. Hatujajua nao Ukraine watakuja kujibu mgogoro huu kwa namna gani, kwa sababu siku za karibuni Ukraine ilifanikiwa kupenyesha makombora yake kule Urusi na kushambulia baadhi ya maeneo, lakini hivi sasa imerejea nayo imeamua kupiga pale pale ambapo inataka kuweza kupiga katika jengo la serikali.